Tukio hilo mjomba, mimi siwezi kulisahau.
La kufuatiliwa. Mmefanya tukio, alafu kumbe nyuma kuna mtu anawafuatilia. Mnaingia zenu ndani, mnajua sisi maliza kila kitu fresh nini.
Shamaliza kila kitu, afu tuko fleti ya 11
Eh bwana. Juu kabisa, upstairs.
juu kabisa, tuko kule. Marehemu wa kwanza anasemaje? Hatuwezi kugawana hela na bunduki. Marehemu wa kwanza anasema hatuwezi kugawana hela na bunduki.
Kwa hiyo bunduki tuzitoe.
Mimi
Tuko kwenye meza kama tutoe tushaziweka hapo. Tunagawanaje hela huko na bunduki ziko hapo?
tusije kubadilikiana hapa.
Sawa sawa.
Mimi nikamwambiaje, wewe acha upuuzi, tumetoka kuiba wote huko, tutageukiana vipi sasa? Basi tukigawana tupo huko.
Yeah.
Haya, hapa imetokea matatizo hapa, tutakuwa kama wasichana. Yatatokea matatizo gani hapa? Mchinjaji mbishi bunduki mteja,
Sawa sawa.
nikachukuliwa bunduki zile zote zikapelekwa chini. Hapo peleka najua yeye marehemu.
Yeye huyo.
Mimi nikachukua jiwe, unajua loke
Loki. Yeah.
ya kuvuta hii
Bado sifahamu. Loki.
loke watu naita jiwe.
Okay.
Kwa hiyo kaliunguza nikalipiga paa,
Ah, sawa.
nimepiga
Ulikuwa unavuta sio?
mimi nikasikia bonge la hoti.
Joto kali.
Nilivaa kofia kama hii nikaivua, nikavua shati na mistari mistari, nikavua, nikabaki na singlendi. Nikabaki na singlendi tu, lakini jasho linamtoka ile mbaya. Yule bwana karudi ndani.
Baada ya kupeleka zile bunduki chini. Hapo mko watu wangapi?
Kwa mtu saba hapo tulienda huko, tulienda mtu tano, mtu mbili tumewakuta tu,
Oh, wengi. Ila na wao kwenye mgao wamo.
wamo vipi au tuwape tu tuamua wenyewe.
Okay, sawa. Sawa. Ila kwenye room pale mko watu 7.
Sisi zingine sio rumu yetu, tumekuja tu
Ndio, sawa sawa.
tunagawana zile hela, mtu shika hela zake hivi na hivi, ubaki kidogo bwana, hizi nazo tuwape wenzetu hao, tukawapa.
Hao wale wawili mliokuta pale.
Tumeshika tumetia pumbuni, lakini mimi nimekuwa na wasiwasi tu.
Yaani ukajikuta tu kuna hali fulani kama ya hofu hivi.
Nikachukua unga nikauweka hivi
Unga. Plama. Yeah.
nikaipenga bab, mteja kipindi hicho.
Ndio.
Nikachukua mwingine nikatengeneza kokteli kushushia. Mimi kumbuka, ndo nimekaa mlangoni, nikawa vina kiti
Na siku hiyo ilikuwa ni siku hiyo imetoka kwenye tukio.
kivyo tu katika tukio hiyo
Ndio mnagawana hela.
hiyo mnagana hela.
Okay. Kwa hiyo wewe umekaa mlangoni hapo.
Mimi nimekaa mlangoni sasa, sikia mtu ana hela zake, mimi nimekaa mlangoni navuta kokteli nawasha tu twa piga kucha kwanza pa kile moyo unadunda tu
Ndio. Una hofu fulani.
na hofu fulani. Napiga ya pili ya tatu, nasikia mlango unagonga gongo gongo gongo.
Kwa hiyo kwenye room ambao mpo.
Huyu anaenda kuchukua bunduki kujificha. Mimi chenjeni, fungua mlango, au rafiki zangu, mwambia uongo.
Sawa sawa.
Rafiki zako wamegonga tu, umejua rafiki zako, hata kuita hajaita, huo uongo.
Uongo.
Mara nasikia harufu ya baruti. Unajua 6 around ukivuta hivi kata kaka.
Kuna kama msuguano fulani hivi, risasi kae kwenye chemba.
Ile chuma kwa chuma ile.
Risasi inapotoka kwenda kwenye chemba pale ili itoke, kuna msuguano fulani hivi, kuna kama harufu fulani hivi unaipata pale.
Mimi nasikia harufu. Nikamwambia yeye yule, wewe wewe tufungue mlango, mbona mimi nasikia harufu ya baruti?
Yeah.
Nyinyi hamsikie?
Unaambia na wengine. Au wengine walikuwa katika situation gani wakati wewe umekaa mlangoni unavuta?
Wana enjoy tena.
Ila wewe ndio ulikuwa kama una hali fulani hivi ya hofu nini?
Yaani kuna kama hali fulani ya hofu.
Kama kuna kitu kina sense hivi.
Alafu kuna mtu mmoja katika watu wao, kuna mtu mmoja alikuwa kalala, yani huyo Mwenyezi Mungu huyo anampeka mahali pema.
Wote wale hayaelewi kabisa.
Haelewi kabisa, anakoroma shilingi hajapata.
Wakati mambo yanaendelea.
Anakoroma kachoka. Afu hajui chochote.
Na mlimkuta kati ya wale wawili wale, mmoja wapo mlimkuta ndio huyo.
Nimemkuta ndani ndio ile chumba chao hao.
Ah. Da, kweli kweli nakubali.
Alafu mambo hayo wana.
Na wala sio mtu wa michezo hiyo.
Yeye anatengeneza viatu vakacha hiyo. Maskini ya Mungu, yaani kaonea watu, alafu kafa vibaya huyo. Mimi namwambia nani? Yule Chivatoni. Maki anang'ang'ania nifungue.
Nani anaitwa?
Chivatoni
Chivatonyo.
ndo marehemu wa kwanza.
Ukasema ndo ambaye alipeleka bunduki zile chini.
Alafu mimi nimwambiaje, unachukua hizo bunduki tunakuwa kama wanawake humu ndani. Au nenda bwana, unapenda penda vita tu. Ananiambia mimi sasa. Sasa anaambia mimi fungua, nikamwambia mimi sifungui mlango, sijakuja kufungua milango hapa. Oya, watu mbona kama wanaona mchawi. Mimi nikatoka nikaenda kukaa kule kona kule. Kule kona kuna dirisha kule. Unaweza ukaruka, lakini safari cha 11 mbali sana, ningefika huko chini chapa chapa, bora hata usubiri mtu apige risasi.
No, mbali sana chini. Kweli.
Mimi nikaenda kukaa kule, lakini kukaa kule na kokteli yangu nimepiga kokteli tatu pale na pale nimepiga moja, afu ya nne dude hili huyu anafungua mlango sasa hivi yeye, mimi sasa nataka nione.
Pafu ya nne. Yeye sasa. Anaingia nani?
Yeah.
Wengine attention hawana, yani kwamba tuone kwamba
Yaani watu wote walinipuuza,
okay, sawa.
unaelewa?
Conversation kati ya wewe na yeye, watu wengine wakawa wanaendelea na mambo yao nini.
Kuna mpaka mtoto mwingine marehemu watatu, naambia sifungue jinjani, nikamwambia wewe ndio kufungua milango tena kuwa na heshima.
Sawa sawa.
Unaelewa kaka? Basi mimi nimekaa kule, nikaama kabisa, nikaenda kukaa kule. Wananicheka. Mchezaji anapenda sana vita. Nimeegemea ukuta amekuwa. Nimeshika ile cocktail yangu inawaka moto, mpaka nimepiga ya nne.
Ndio kwanza pafu ya nne.
Alafu nimeganda nayo sasa, naangalia anaoingia nani wewe.
Nani?
Ukafunguliwa mlango buku. Basi
Na wakugonga hata sana. Wakugonga sana. Yani waligonga tu mara moja tu mdogo mdogo.
Ugonga mara moja, ukagonga mara pili, mara tatu.
Wakasikilizia.
Nasikilizia yule bwana adai wateja wake, kafungua mlango, basi alifungua tu kwanza, mwenza kumpiga yeye kichwa bwana. Kasema
Ndio amekuwa hayo tena.
kumekucha sasa, bunduki azimu, tunauawa kinyama sasa.
Mnafanyaje?
Yaani ukishia kuuawa kizembe ndio hii, ndio hii.
Ndio hii.
Mimi nikawa nimeganda tu, Ile cocktail kwa mdomoni hapo, lakini nishaisahau.
Yeah. Unashangaa tu kwanza ile sauti, ile sound yenyewe tu ile.
Yaani nishaisahau mpaka mizimikanye au sijui ananiguza mdomo sijui. Nikawa mimi nimeganda. Wanaingia ndani wale watu wanne.
Watu wanne.
Leo tunakufa kinyonge.
Na kila mtu ana mkwaju.
Hajauliza kwanza, akapiga mwingine. Watoto wanapiga za vichwa. Bwe. Shangaa kapigwa mwingine, bwe. Yule jamaa kitandani anainuka.
Alikuwa amelala yule.
Mshikaji wangu.
Kwamba alikuwa kama yuko usingizini anaota labda anasikia ile milio kwamba haelewi kinachoendelea. Kakurupuka.
Yaani kurupuka hata angelala singemuua tu au vipi. Kabidi yule kakurupuka, pup. Kakurupuka kakaa hivi.
Anashangaa.
Anashangaa, anaangalia watu chini wamedondoka. Akasema neno moja. Kuna mtu kamkalia hapo, afu bunduki kaeka hivi nyuma.
Yaani?
Kuna mtu kamkalia hapo kwako, afu bunduki kaeka nyuma. Mimi niko kule mbele sasa, naangalia ile picha yote, lakini siwezi kumwambia wewe.
Oh yeah. Kwamba yule alilala, alikuwa amelala, alafu na kuna mtu yuko mbele yake.
Ndio kaamka sasa. Yuko nyuma yake.
Nyuma yake.
Anamwangalia anataka kufanya kitu gani. Kumbe yule kaangalia kaona, si tuko usingizini. Mbona watu wameanguka vipi?
Haelewi. Alafu watu wengine nyinyi huku kati ya wale saba nyinyi watano mmebaki mpo tu fresh.
Tupo lakini hatuwezi hata yeye ndio yeye.
Lakini ndio ile mmepigwa butwaa muelewe.
Yeye akakurupuka, mmoja kuangalia wale akasema Jesus.
Yeah. Akakaa.
Akafanya hivi.
Akageuka. Anageuka na muangalia nani?
Anamwangalia
Yule wa nyuma yake sasa.
vipi? Basi msingi kampiga jicho. Bwe.
Eh bwana.
Bana alipeperuka ndani.
Eh bwana.
Alijipigiza ndani. Unajua jicho linavyouma.
Oh yeah, sure.
Alijipeperusha, alijipigiza pigiza, alijipigiza pigiza, alijipigiza pigiza mpaka kaja akanidondokea mimi.
Tu.
Niambie huku, mimi niko kule.
Kwa umestopisha? Istopisha. Betri.